Bila shaka tuko kwenye uwanja wa shule ya upili ya Eastleigh ambapo timu inayoshiriki ligi kuu nchini Sofapaka inafanyia mazoezi yao. Sofapaka ilishinda ligi kuu nchini mwaka wa 2009 na msimu uliopita ilimaliza kwenye nafasi ya tatu kwenye jedwali ya ligi kuu humu nchini, na wanapania kuweza kushinda taji hili msimu ujao kutoka kwa Gor Mahia ambao wameshinda mara tatu mfululizo. Sofapaka ambao walimaliza kwenye nafasi ya tatu, kocha wao ni John Barasa ambaye pia alisakatia timu ya taifa Harambee Stars zamani, na tutaweza kumhoji kidogo atuambie motisha iko vipi kwenye kikosi. Bari, asante kujiunga na sisi na kuongea na sisi. Labda tuambie motisha kwenye kikosi iko vipi na mazoezi ni mapema ama iko tu sawa?
Kwanza nashukuru kwa kufika kwenyu, ni kitu poa sana. Okay, mazoezi so far, mazoezi yanaendelea vizuri. Tulianza tu Jumatatu tarehe 15. Kwa hivyo leo ni siku yetu kama ya tano tangu tuanze pre-season yetu. Na nasema mazoezi yanaendelea vizuri. Namba ya wachezaji iko si mbaya, imekuwa kubwa, lakini tunajaribu kupunguza. Unajua vijana kutafuta position wengi sana. Lakini tunajaribu kupunguza tukiendelea kuangalia. Naweza sema so far ni hiyo tu.
Na nimeona vijana wapya pia wanafanya mazoezi, wanashiriki mazoezi ili kupania kuweza kusajiliwa na timu ya Sofapaka. Iko vipi talanta kwenye mashinani ambao miongoni mwa vijana ambao walifika mahali hapa?
Nimeshangaa sana, talanta ni kubwa sana hapa kwetu Kenya. Hii ni challenge sana kwa hata sasa, si kwa vilabu, ni kwa federation waone vile watapanga mikakati za kusaidia vijana, kwa sababu kiangalia kama sisi hatukuitisha tukasema tuna trials, lakini nimeshangaa vijana wamejitokeza kwa wingi sana. Hawezi mfukuza, unajaribu kumpa nafasi uone ana nini cha kuonyesha, unampa dakika chache, hata kama dakika 20, uone ana nini cha kuonyesha. Kwa hapa tu morale, kama hawajapata watapata siku nyingine, lakini vijana wamejitokeza wengi, na nasema tuna talanta kubwa sana hapa kwetu Kenya.
Najua mmeanza mazoezi yenu bila huduma za wachezaji ambao walijumuishwa kwenye vikosi za timu ya taifa Harambee Stars, na pia kuna Ndikumana ambaye alijumuishwa kwenye kikosi cha Burundi. Labda wameweza kusema watajiunga na timu lini?
Yeah, kama wale wa kutoka Burundi tulikuwa tumeongea nao, unajua kule haikuwa rahisi, kazi rahisi, kwa hivyo tumewapa muda kidogo wapumue, tuliwaongeza wiki moja. Kwa hivyo huenda Jumatatu wakakuwa na sisi. Jumatatu huenda wakakuwa na sisi. Lakini hao wenzetu hapa kuna wale ambao pia kuna timu ya CHAN imeanza mazoezi nadhani leo kama kesho. Sasa ilikuwa tu kwao waendelee na mazoezi kwanza.
John Barasa, unajua wewe ni jina kubwa kwenye nyanja ya soka humu nchini. Uliweza kusakatia timu ya taifa Harambee Stars AFCON mwaka wa 2004 na hata ulifunga bao dhidi ya Burkina Faso. Timu ya taifa Kenya iliondolewa kwenye AFCON, kombe la mataifa barani Afrika. Labda uliona tulikosea wapi na tunafaa tufanye nini ndipo siku zijazo tuwe imara?
Siku zote mimi nasema, unajua nilishangaa, niliona Wakenya wengi wakisema tumetoka huko kama tumesoma ama tumepata funzo kidogo, lakini naona inatakana tusome kwa haraka sana kwa sababu Kenya sasa tunasema tumekuwa kwa mara ya tano. Kwa hivyo si wageni tena, ni kama ni kusoma tusome haraka sana, tuelewe nini itatusaidia kwenye mashindano yajayo ambayo yatafanyiwa kule Cameroon, na tujipange mapema. Kwa hivyo hakuna mambo ya kusema tunaenda kujaribu tena, hapana. Makosa ambayo ilikuwepo na niko na imani wale ambao wanasimamia timu waliyaona, kama tu vile sisi tuliona, watairekebisha ili siku nyingine tukirudi tusiweze kutoka kwa mapema alafu tunaanza kusema ati tunaendelea kusoma. Hiyo ni kitu ambayo mimi sikubaliani nayo kuendelea kusoma, kwa vile tushasoma mara nyingi sana. Yeah.
Finali hivi leo usiku itakuwa moja kwa moja kwenye runinga ya KBC Channel 1 na umeweza kushiriki ile analysis na leo Algeria dhidi ya Senegal ni timu ambazo zilikuwa na Kenya kwenye pool C. Labda unaona vipi matumaini yako kwenye mchuano huo ni gani?
Mimi nasema timu ambazo zimefanya vizuri na hizo ni timu mbili ambazo zimekuwa na mchezo mzuri. Ukiangalia Senegal wamekuwa na mchezo ambao umekuwa mzuri, wana wachezaji wa kutosha. Ukiangalia Algeria ni kwangu Algeria ni kama form team ambayo imekuwa kwenye ile AFCON. Kwa hivyo ni finali ambayo tunatarajia itakuwa finali nzuri na ule atacheza vizuri ashinde.
Ule atacheza vizuri ashinde. John Barasa, kocha mkuu wa timu ya Sofapaka, akiongea na sisi kwenye michirizi kwenye runinga ya KBC Channel 1. Najiunga na Presida ELLY Kalekwa pia atufahamishe moja mawili. Presida, uko kwenye moja kwa moja kwenye runinga ya KBC Channel 1 na tunafurahia kuzungumza na wewe. Mambo vipi?
Mambo salama sana dadi.
Umekuwa vipi? Umepotea sana, hujaonekana kwa muda.
Nipo.
Labda tuambie, timu ya Sofapaka naona imeanza mazoezi ikijiandaa kwenye msimu ujao. Hali iko vipi kwenye kikosi?
Hali iko mzuri kama vile unaona tunatengeneza ya tunawinda tunatengeneza ile msimu na kuja vile tunajipanga kama vile unavyoona mwenyewe.
Ulikuja kwenye mpira ya Kenya mwaka wa 2009 na ukaleta Sofapaka na wakashinda ligi kuu nchini. Labda kumekuwa na miaka mingi of waiting, labda tutaweza kushuhudia Sofapaka tena kushinda ligi kuu lini?
Unajua kila mwaka ni kujipanga. Always unaweza prepare timu kisha mambo ingine na happen, kama vile mwaka jana ilikuwa tulikuwa almost, mwaka juzi tulikuwa almost, tuko almost there kila wakati tuko karibu na pale, lakini sometime inakataa. Kwa hivyo inamaanisha siwezi tabiri kusema kama nini tunatarajia, lakini ukimaliza namba 3 ni nini ingine unataka? Unataka tu ni kikombe. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akipenda, maybe hii msimu yenyewe tutaanza, tunaweza kuchukua mara nyingine tena 2020.
Na unaona labda Gor Mahia wameweza kushinda ligi hii mara tatu mfululizo na wamekuwa kikwazo kwa timu zingine kama Sofapaka. Unaona msimu ujao labda nyinyi pia mtakuwa wale maasidi wao wakuu?
Inawezekana, always tuko pale kwenye competition, hatupotei pale, tuko pale. Kwa hivyo nafikiri pia challenge itakuwa hii mwaka, challenge itakuwa kwa sababu timu zote zimejipanga, si tuko tayari, tuko tayari.
Na Presida, ulikasirika na ile suala la mchezaji wenu ambaye alihusishwa kwenye kikosi ya timu ya taifa Harambee Stars John Avire. Ripoti zilienea kwamba alikuwa anaelekea nchini Misri kama kushuhudia, kama shabiki kushuhudia mchuano wa fainali, lakini kuna yule mkuu wa shirikisho la soka humu nchini Robert Muthomi ambaye pia amehusishwa na uhamisho wake nchini Misri. Sijui hali iko vipi?
Hali sisi tunamngojea player wetu ambayo sisi since tulimrelease kwa national team hatujampata. Kwa hivyo hatujui ni nini inaendelea kuhusu wachezaji wetu, kwa sababu unajua unapo prepare mchezaji unampea national team unafikiria iko kwa mikono mzuri, lakini tumekuta kuna shida mingi sana zenye ambayo kama sasa hivi hatujamuona. Unamuona kwa kikosi haiko kwa uwanja, wengine wana train, tunafaa preparation. Niko sure 100% kama ukweli kujulikana, itajulikana kujua ni nini na mpeni, kwa sababu hii michezo ya kitoto kitoto kwa football iko na ile sheria zenye zinaongoza football. Hatuwezi enda just bila sheria, lazima ijulikane ni nini, who is who na nini inapasha kufanyikana. Sasa hawezi kuwa na timu eti mtu mwingine anakuja kuvuna mahali kwenye hajapanda, haiwezekani. Kitu kama hiyo haiwezekani.
Kandarasi ya John Avire bado ako nayo na timu ya Sofapaka na lazima iheshimu.
Lazima aheshimu kandarasi yake na lazima aheshimu timu. Sisi kama timu hatuna upaya, na sisi lazima tuheshimu kandarasi yake. Sasa kwa kuheshimu kandarasi ya mtu ni nini? Mara mingi kuwa timu za Kenya tuko na problem ya kusota, tunasota sometime juu hatuna masponsa. Wale wenyewe wangepasha kutusaidia kuleta masponsa, ndio wale wenyewe pia wanataka kuvuna mahali kwenye hawajapanda. Sasa kazi yao tu sasa kama ni maagent, kama tujue kama ni hatujue, we don't know. Sasa what is there, ukweli itajulikana, na sisi ni watoto wa Mungu, hatuwezi nyanyasa mtu yoyote. Ilikuwa yeye akiwa na pesa zake, amepata pesa zake, akaconfirm amepata pesa zake. Sasa kitu ya kubaki yeye iko wapi? Sisi kama timu hatujui.
Na labda swala la wachezaji kutopata mishahara kwa muda unaofaa, labda suluhisho ni nini? Kwa sababu timu mingi zimeweza kuathirika na shida hiyo, Sofapaka ikiwemo.
Solution ni moja, ni hawa wangwana batengeneze ile nyumba mzuri, makampuni ziingie bila oga, kwa sababu kampuni ziko na oga ya kujiunga na maklabu. Solution sio mbili ama tatu. Sasa hakuna kampuni inataka kujiunga na mkora ama mtu mwenye ambayo haiko straight kwa business. Wale kama ofisi kubwa yenye naongoza mpira Kenya ndio wenyewe viko pale kwa kusaidia zile vilabu tuweze kupata wadhamini. Sasa ni mdhamini gani ambaye ataenda kujihusisha na ofisi yenye kinaandika barua kusema kama hii barua wewe uko player na unaenda kama shabiki, player wa national team? Shame to them. Hiyo haiwezi saidia boli yetu. Hii ni nani, ni tunapoteza wakati for nothing. We are making money millions and millions, hatulali because of these players. So we need changing. We need hawa wajamaa wajaribu kutengeneza nyumba yao. Hatutaki mambo ya michezo michezo, because do you know to prepare a team is not something just easy easy like that.
President ELLY Kalekwa, rais wa timu ya Sofapaka ambayo inashiriki ligi kuu humu nchini, akiongea na sisi moja kwa moja kwenye Michirizi, ako na hamaki kwamba mchezaji John Avire ambaye alijumuishwa kwenye kikosi cha timu ya taifa Harambee Stars anaweza kuondoka kwenye timu kabla ya kutimiza ile terms ya kandarasi yake. Na labda Josephat Emeje, kama tu utaniruhusu, leo ni fainali ya AFCON Algeria na Senegal, na kuna wachezaji hapa wa Sofapaka, kama tu ndahoji mmoja wawili niweze kupata maoni yao. Ifel labda kama atasonga na mimi ni randomly tu niongee na wao wawili nipate maoni yao, labda wanatarajia nini kwenye fainali hivi leo, na labda John Barasa kocha anaongea na wachezaji, lakini atanisamee, ndaweza tu kuongea na wachezaji mmoja, nda pick random. Aswani ako wapi? Aswani ako wapi? Nimeona Kefa Aswani ako hapa, ni mchezaji wa timu ya Sofapaka na pia amechezea timu ya FC Leopards, Mount Kenya. Kefa Aswani.